Mpendwa mtazamaji wa SNADAREAL- Tv, leo tuko eneo almaarufu kama Mlima Mkubwa. Sehemu hii kwa muda mrefu ilikuwa ni kama kikwazo kwa wasafirishaji na ama kwa watumiaji wa barabara hii, ambapo tunaona kwamba magari mengi yalikuwa yanakwama, pia ajali zilikuwa zinajitokeza kwa sababu barabara ilikuwa ni finyu. Lakini leo hii tunaona kwamba barabara imepanuliwa, hakuna tena kero ya magari mengi kukwama ama ajali. Hii inadhihirisha kwamba kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea. Mpendwa mtazamaji, nikukumbushe tu mnamo tarehe 27 majira ya saa 5:15 mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Ramadhani Ighondo alipata kero ya ubovu wa barabara uliosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha, ambapo magari ya mnada yalikwama katika eneo moja linaitwa Mlima Mdogo, mbele kidogo ama mita chache kutoka katika eneo hili ambapo tupo. Yeye alichukua hatua ya kufikisha kero hii kwa mamlaka. TANROADS tarehe 27 wakafika eneo hili, wakaanza kuikarabati barabara hii, ambapo tunaona kwamba imeanza kupitika na bado zoezi linaendelea. Ama kweli tunadhihirisha ile kauli ya kusema ni kutenda, na tunaona kabisa mbunge anavyowawakilisha wananchi wake. Labda nikukumbushe tu kitu kimoja, mbunge Ramadhani Ighondo hata bungeni ameizungumzia sana kero hii ya ubovu wa barabara, ambapo amezungumzia kwamba Singida Kaskazini barabara nyingi ni kama mapalio, lakini tunaona sasa mapalio ama barabara hizi zimeanza kurekebishwa. Barabara hii ni barabara muhimu sana ambayo inaunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara, lakini barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa, tuseme tu kwa sababu wafanyabiashara wengi wanasafirisha mazao yao ya biashara kwenda sehemu husika. Anayekuletea mahojiano haya ni John Hassan, SNADAREAL- Tv. Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Masega Mustafa, natokea TANROADS mkoa wa Singida. Hii barabara tumeanza kuikarabati tarehe 27. Of course taarifa zilifika kwa meneja wetu wa mkoa kuwa barabara hii ina challenge nyingi sana kutokana pia na hali ya hewa, mvua sasa hivi zinanyesha sana. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa na tukaja maeneo husika kufanya inventory, tukaona nini kinahitajika kufanyika. Kuwa kuna sehemu ya mwanzo ilikuwa na matope, lakini nimeshaitibu. Tulifanya overburden, tulikata ile overburden yote, tukafanya rock fill, tukaweka na kifusi. Kwa hiyo sasa hivi kunapitika kama ambavyo wewe mwenyewe umeweza kujionea. Na kama hapa nilishasema kuwa hapa ilikuwa kuna changamoto mbili au tatu. Ya kwanza ilikuwa barabara ni finyu, ya pili ilikuwa magari yanashindwa kupanda kwa sababu mlima ni mkali sana. Ya tatu barabara ilikuwa imechimbika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa hiyo tukafanya widening kama mnavyoona na tukafanya fill kwa maana ya kupunguza mlima. Ya, hivyo.
Ukitoka katika mamlaka inayohusika, yani TANROADS, barabara hii ni maarufu sana kwa ajili ya wafanyabiashara kupitisha mazao yao.
Ndio. Yes.
Pia barabara hii inaunganisha mkoa wa Manyara na Singida.
Yeah.
Wananchi pengine wangeweza kuwekewa lami. Je, katika hilo nalizungumziaje?
Of course hilo naweza nikasema liko nje ya uwezo wangu kidogo, kutokana kwenye majibu sahihi ni meneja wa mkoa kuwa anajua barabara ipi ina plani gani na wakati gani, lakini kutokana na barabara hii ilivyokuwa bize na ilivyokuwa ni bora katika uchumi wetu, naamini ndani ya muda mfupi inaweza ikapatiwa rehabilitation kwa kiwango cha lami.
Asante. Umesema kwamba nimerekebisha sehemu hii na kule Mlima Mdogo, lakini barabara hii hata maeneo ya kwenda Mtinko na sehemu zingine kama Mdida pia kunaonekana kuna changamoto ya barabara pia.
Ndio. Ndio.
Je, huko mnaweza mkafika au bado?
Ya huko tunafika na huyu mkandarasi almost anakaribia kilomita 16 ya kufanya hivi grading na kufanya dumping zile sehemu ambazo zina corrugation kubwa, zina mabonde au zina soft, it means kama tunahitaji kufanya cutting na kufanya fill, ya hivyo.
Labda ukiwa kama Mwakilishi kutoka TANROADS, labda nini wito wako kwa wananchi?
Ndio. Wito wangu kwa wananchi, kwanza wito mkubwa naweza nikaomba wasafirishaji. Of course hii barabara inabeba mzigo mkubwa sana. Yaani nimekaa nimefanya investigation, umeona kama lori hili linapita, hili lori halitakiwi kupita kwenye hii barabara. Ni kubwa sana. Na wengine wanajisifia kabisa kuwa wanabeba hadi tani fuso, anakwambia anabeba tani 22, tani 30. Ukiangalia ni mzigo mkubwa sana kwa fuso. Kwa hiyo barabara inaharibika kutokana na heavyweights ambazo zinakuwa zinapita hapa. Kwa hiyo ningependa sisi wenyewe wananchi tuwe ni miongoni mwa sababu au tuwe ni watu ambao tunaweza tukaitunza miundombinu yetu, aidha kwa kufuata sheria ambazo zinakuwa zimetungwa, kwa maana kuwa usizidishe mzigo. Hii barabara iko design kwa traffic volume hii na traffic load hii hapa. Kwa hiyo tujitahidi hapo, naamini miundombinu yetu itadumu zaidi na zaidi.
Jina langu naitwa Ismaili Athmani Nkumbi, ni mkazi wa kijiji cha Sekoturi.
Asante. Na labda ukiwa kama mwenyeji wa eneo hili unaweza ukazungumzia vipi barabara hii almaarufu kama Mlima Mkubwa,
Mlima huu kwa kweli tangia enzi na enzi, kila baada ya mwaka huwaga unatoaga ajali
na labda hizi ajali zinasababishwa na nini?
na ubovu wa barabara.
Ubovu wa barabara. Lakini sasa hivi tunaona kwamba zoezi linaloendelea mbele yetu hapa ni barabara hii inakarabatiwa.
Ndio.
Labda wewe umepokea vipi ukarabati wa barabara hii?
Kwa hili tendo lililotendeka sasa hivi kwa ajili kwa ukarabati wa hii barabara limenifurahisha sana, angalau tuepushe kutoa ajali kwa kila mara.
Ukarabati wa barabara hii ni pamoja na ahadi za mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Ramadhani Ighondo, ambaye bungeni tumemsikia akisema kwamba Singida Kaskazini hatuna barabara kwa sababu barabara zilizo nyingi zimeharibika.
Sawa,
Sasa tunaona kwamba barabara hii inakarabatiwa. Wewe una lipi la kumwambia Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini?
asante sana. Mimi la kumwambia mbunge wetu, namwambia azidi kuiboresha hii barabara na zile ahadi alizozitoa akusema hii barabara itawekwa lami. Naomba hata ningefurahi kabisa kama lami itafika mpaka hapa, mpaka kwenye mlima huu.